Bila shaka ujambo mwana SnS popote pale ulipo. Hii hapa ni GPS, Global Positioning System. Ni show ambayo inakujia hapa SnS na kikubwa tunaangalia maswala ya kimataifa, geopolitics, siasa za kimataifa na matukio makubwa ambayo yanatokea duniani. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na wachambuzi wangu hapa Ali Masubi pamoja na Henry Munuka. Naona Joe BIDEN kaja na plani nzuri sana ambayo nimeshangaa kwamba NETANYAHU kwa sababu kasema yeye na Israel wamezungumza, NETANYAHU amesema sitaki. So kwa yule ambaye haifahamu, kwa ufupi sana guys, nini Joe BIDEN ka propose ambacho ni suluhisho la kumaliza vita? Tuanze na Ali kwa ufupi tu.
Sawa. Kwa ufupi Joe BIDEN ametoa mpango ambao una awamu tatu, ambayo awamu ya kwanza ni itakuwa jeshi la Israeli liweze kutoka kwenye maeneo yale ambayo yana mkusanyiko mkubwa wa watu. Haimani kwanza hapo watu wasifanye mistake, japokuwa yeye hajasema, lakini kwa sisi kwa wachambuzi tunaelewa kwa jicho la uchambuzi, inamaanisha jeshi la Israeli litatoka, litaendelea kubaki maeneo yale kama vile kuizunguruka, lakini yale maeneo ya muhimu yote ambayo yanawafanya muda wote waweze kurespondi kwa situation yote inayotokea. Awamu ya pili sasa, na katika hii awamu ya kwanza kuna mateka watakuwa wameruhusiwa, sio wote, lakini baadhi ya mateka, yani wale mateka ambao umri umeenda, wanawake pamoja na wale wanaoumwaumwa, lakini pamoja pia na mateka wanasema wa Marekani, mateka raia wa Marekani. Kwa hiyo hiyo ndio awamu ya kwanza. Awamu ya pili sasa ambayo itakuwepo ni awamu ya majadiliano kufikia permanent ceasefire. Yani kwa sababu hii awamu ya kwanza itakuwepo ni ya wiki 6. Itakuwa ni masitisho ya mapigano ya zaidi ya wiki 6. Sasa na katika hizo wiki 6 zinaweza zikaongezwa mbele kama watakuwa hawajafikia makubaliano. Ina maana katika hizi wiki 6 sasa ndo watakuwa wanakubaliana wanaachiaje mateka, wanafanya hivi. Alafu sasa tunakuja na katika haya sasa hii awamu ya kwanza misaada ya kibinadamu itakuwa inaruhusiwa kuingia kwa wale wanagaza, kwa sababu kama tunavyojua hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana, kuna baa la njaa, kuna ukame na nini. Lakini pia awamu ya pili sasa itakuwa ni makubaliano katika kufikia permanent ceasefire, yani kusitisha mapigano kwa moja kwa moja. Hiyo itakuwa ni awamu ya pili. Awamu ya tatu sasa itakuwa ni reconstruction, ambayo ndio imekuwa ni swali kubwa watu wanajiuliza kwamba Gaza inajengwaje, kwa sababu Gaza sasa imebomolewa. Baada ya hapo Gaza ilikuwa ni mji ambao uko vizuri, inakuwaje Gaza itakuwaje? Kwa hiyo awamu ya tatu itakuwa ni reconstruction. Lakini haya ni majadiliano, kwa sababu tunaangalia position ya Hamas itakuwa wapi, position ya Hamas wao kama wao wanakuwa wapi kwenye hiyo Gaza mpya. Ndio maana nikasema ni makubaliano, wao wanataka waendelee kuwepo, Israeli anasema hapatakuwa na Gaza. Sasa nije kwenye alichokisema bro hapa kwamba NETANYAHU naye akaja akaongea. NETANYAHU mimi kwa nilivyomuelewa kikauli yangu, kwa sababu hata Joe BIDEN alivyokuwa anaongea alisema kwamba anajua kwamba kuna wale mahardliner ambao ndo tatizo, yani wale mahardliner miaka nenda rudi, wao wana misimamo mikali. Sasa wale mahardliner, imagine waliwahi kumuua waziri wao, yani aliyehusika na makubaliano ya amani na Palestina, alikuwa anaitwa Yitzhak Rabin. Waliingia makubaliano ya Oslo Accords, wakawa wamemuua yeye pamoja na Yasir, na pia hata Yasir Arafat yule aliyeingia naye makubaliano upande wa Palestina, yule naye aliuawa. Lakini kwa uthibitisho ambao umekuwa ukichunguzwa, upelelezi, inasemekana aliuawa pia na Waisraeli. Umeona? Kwa hiyo sasa tunarudi pale pale, Joe BIDEN akawa kagusia akasema kwamba kinachotokea wale watapinga, lakini wajaribu kuangalia hali ya Israeli kwa sasa hivi. Israeli inakuwa isolated. Israeli dunia inakaa mbali na Israeli. Sasa tunakuja kwa wale kwa upande wa NETANYAHU. NETANYAHU ile kauli aliyoitoa, kwangu mimi kwa jicho la uchambuzi nilivyoielewa, hajakataa moja kwa moja kwamba kile alichokisema BIDEN, lakini alichokisema yeye kwamba lengo la Israeli liko pale pale, ni kuiondoa kabisa Hamasi. Ni kauli ya kisiasa hapo hapo akilenga kuwaridhisha wale mahardliner. Kama unavyoona tayari kuna wawili katika report pia unaweza ukaona imeshatoka SnS, inaonyesha tayari kuna wawili wa mawaziri wametishia kujiuzuru. Wana pressure kubwa kwamba wao wanachotaka ni vita tu, ni vita tu Hamas mpaka aondoke. Haijalishi consequences, haijalishi watu wa kawaida, kina mama, wanawake, watoto wanafanyaje, wanakuwa wanadhurika. Kwa mimi kwa uelewa wangu, kauli hii haimaanishi anakipinga alichokisema BIDEN, lakini anachomaanisha sasa kwamba Lengo lao ni pale pale, lazima Hamas wafanyaje, watoke. Lakini yote kwa yote lazima wakae chini kama hivyo ili waweze kufikiria kwamba hawa hostage wanatokaje. Lakini katika kauli yake pia alichokisema kwamba wanachoangalia pia wale hostages waweze kuwatoa sasa, wale hostages wote waweze kuwarudisha nyumbani. Lakini swali ni je, utawezaje kuwaondoa hostages pasina kuwa makubaliano? Kwa sababu njia ya vita tunaona mwezi wa 7 na tayari tunaona Israel wamehint kwamba kutakuwa kuna mapigano zaidi ya miezi 7 mingine tena. Ina maana 2024 itaisha mpaka 2025. Kwa hiyo unaweza ukaona inaweza ikawa imekaaje.
Mawaziri aliowataja hapa, kwanza ni waziri wa fedha Bwana Bezalel Smotrich Bezalel, alafu waziri wa usalama wa taifa anaitwa Itamar Ben-Gvir.
Sasa.
Wao wamesema kwamba watajiuzulu kama Netanyahu atakubaliana na hiyo plan ya Joe BIDEN. Henry, plan ya Joe BIDEN naona ni nzuri au shida nini tena?
Ni kweli mimi binafsi pia nilifarijika kuona ile plan na kuona ule mpango. Unajua kwa muda mrefu sana Sky, tumekuwa wachambuzi na dunia inafahamu. Kwa wale ambao wanafuatilia geopolitics wanafahamu Marekani ana influence kubwa sana kwenye siasa na kwenye masuala yanayohusu Israel. Masuala ya ndani ya Israel, lakini vile vile hata nje ya mipaka ya Israel, kwa sababu Marekani imekuwa ni kama ndiye inaweza kusema baba mkubwa wa Israel.
Kiranja
Yani ndiye ambaye anaamua mambo mengi, ndo anayempa misaada mikubwa. Moja ya mataifa ambayo yananufaika zaidi na fedha nyingi za msaada kutoka Marekani ni Israel.
Israel ya.
Wanapewa kila mwaka zaidi ya mabilioni ya dola, zaidi ya dola bilioni wakati mwingine 2, 3 mpaka 6 wanapewa wao wa Israel. Yani ndio taifa ambalo naweza ukasema yani fedha za Marekani wanazipata kweli kweli. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwanza wanamtreat kama strategic partner, kwa maana ya kuangalia na kulinda maslahi ya Marekani Middle East, na hasa kumcounter Irani ambayo wao wanamchukulia ni adui mkubwa. Na tukumbuke kwamba Irani, ukiangalia strategically Israeli alipo, ni rahisi zaidi kuweza kudeal na Syria na kudeal pia na Iran. Kwa hiyo wao wanaitumia Israel kuweza kukabiliana na changamoto zozote zinazo kutoka upande wa Irani na Syria kwa Bashar al-Assad. Kwa hiyo kwa Marekani hiki kinachofanyika tumekuwa tukisema, na kuna baadhi ya wadau wamekuwa wakisema kwamba hii vita pia inaendelea kwa sababu Marekani hajaamua kumwongeza mbinyo kwa Israeli ili Israeli aweze kurudi nyuma. Lakini ni vita ambayo hiki kinachotokea sasa hivi kinatuonyesha pia, yani kinaleta hayo majawabu. Pia tuelewe kwamba kumekuwa na maandamano mengi sana Ulaya pamoja na Marekani penyewe, ya ndani ya nchi, watu wakiweka shinikizo wengi, tunasema Palestine demonstrations, kwa maana ya kwamba watu ambao wanapinga kile kinachoendelea kule Gaza na Palestina, watu wanakufa, wanawake na watoto maelfu kwa maelfu kila siku. Kwa hiyo kwa msingi huo imeleta pressure kubwa kwa Marekani, hata kwenye siasa za ndani za Marekani. Joe BIDEN na Marekani wanaelekea kwenye uchaguzi mwaka huu. Kwa hiyo hii chuki, kuna baadhi ya raia ambao wana mafungamano na Mashariki ya Mbali, lakini vile vile wengine wana asili ya Kipalestina na nchi nyingine tu zenye asili ya Kiarabu zimekuwa wapiga kura wa Democrat ambao wamekuwa wakisupport chama cha Democrat, wametishia kwamba hawatachagua tena mgombea wa Democrat ambaye kimsingi mpaka sasa hivi ni Joe BIDEN. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ndani ya chama cha Democrat kuna pressure kwamba jamani, hili jambo likiendelea hivi, maana yake wanaweza waka lose ile grip of power. Unajua kwa wenzetu unaweza ukachukulia poa, lakini unaweza ukashangaa chama kikapoteza ushawishi na kikapoteza dola. Na lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola.
Kushika dola.
Kwa hiyo chama cha Democrat ukiangalia, huu ni mpango wa chama chao kunusuru hali mbaya ambayo inakwenda kuwakumba, pengine itatokea kwenye uchaguzi ambao unakuja Novemba pale Marekani. Kwa hiyo ni kwa namna moja ama nyingine mimi naona ni karata ya Joe BIDEN kujaribu kurudisha nyuma mioyo ya watu wengi wenye hasira ambao wamekuwa wakiandamana ndani ya Marekani, hasa kufuatia vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea kufanyika kwenye hii vita. So whatever the objective, yani kwamba lengo la BIDEN kutaka kumaliza huu mgogoro, malengo yake yeye yanaweza yakawa ni ya kisiasa zaidi, Lakini kwa sisi na kwa wanawake na watoto ambao wamekuwa wanafariki, wanakufa na hospitali zinakuwa hazitoi huduma, yani masuala yamekuwa disrupted. Kwa mimi naona ni afadhali, it doesn't matter mtu anasitisha hiyo vita kwa lengo lipi, hata kama ni lengo lake ni la kisiasa, sio la kibinadamu zaidi, to me I don't care. Labda kwa jumuiya ya kimataifa inachotaka suluhisho ipatikane, watu haki zao za kimsingi zirudi na hali ya maisha Gaza na Palestina iendelee kawaida, ili mambo mengine pia yaendelee. Kwa hiyo I think kuna political objectives behind this deal, na pia kwa Israel na wao wenyewe kama alivyosema Masubi hapa kwamba kuna mtifuano, ni kweli, kwa sababu kuna hardliners ambao kwa mfano waziri wa masuala ya ulinzi na usalama wa taifa Ben Gvir, yeye anasema kabisa, yani ana plan ya kwenda kuishi Gaza, yani wajenge settlement za Waisraeli pale, ule mji ukishavunjwa aishi pale. Maana yake ni nini? Waendelee kujenga settlement ambazo makazi yale haramu ya raia wa Kiisraeli ambao wamekuwa wakikaa kwenye maeneo haya ya Wapalestina. Kwa hiyo of course kuna siasa za ndani, lakini at the end of the day mimi ninavyoona linavyoenda hili jambo, hakuna namna. Marekani akishashikilia huo msimamo, Israeli hatakuwa na namna nyingine zaidi ya kukubali hiyo deal. Na Hamas wameonyesha kwamba, wamesema taarifa iliyotoka ya awali, wanasema they are taking the deal positively. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii proposal iliyoletwa na Joe BIDEN na Marekani, kwa wao wanaiona iko positive kwa sababu ina involve ceasefire, na wao wanataka ceasefire, wanataka permanent withdrawal ya wanasema the occupier, kwa maana ya majeshi ya Israeli yaondoke kabisa maeneo yote ambayo yanayashikilia, lakini vile vile wakishaondoka waruhusu sasa Gaza iweze kufanyaje, rebuilding process iweze kufanyika. Kwa hiyo hayo yakifanyika ndio wanaweza wakawa release wale mateka ambao wamekuwa wakiwashikilia kwa muda mrefu na kuwatumia kama bargaining chip kwenye hili swala.
Okay. Sasa kuna opposition leader Yair Lapid, naona yeye amekubali na muunga mkono NETANYAHU bana, take the deal, lakini wananchi Tel Aviv wameandamana, wanaikubali ile na wanamwambia NETANYAHU kama don't mess up, usije ukaharibu kabisa, kubali mambo yaishe. Naona wananchi pande zote mbili wamechoka na hii vitu. Hiyo ina maana gani kuona kwamba it's only our right wing viongozi ndo ambao wamekataa, lakini watu wengi zaidi wamekubali hii deal, na inamweka NETANYAHU na wale ambao wanaipinga katika msimamo gani?
Sawa. Kwa muda mrefu sana tunajua tangu vita hivi vimeanza wamekuwa raia wanaandamana kama unavyosema, hasa raia, lakini Lapid pia amekuwa upande wa raia, kwa sababu unajua mambo ya kisiasa haya lazima uwe upande wa watu vile, lazima upinzani ana take advantage yani ya upepo ulivyo, wewe huwezi ukapingana na upepo.
Mpinzani, mpinzani, mpinzani.
Sasa yani ukijaribu kuangalia wale raia wamekuwa wanaandamana kwa kiasi kikubwa, wanaona kama serikali haitaki kukubaliana na haifanyi juhudi za kutosha kurudisha wale mateka. Zaidi serikali inachokifanya kupitia majeshi yale ya IDF kupigana tu na Hamas, lakini kwa muda wote huo haifanyi zile juhudi za maksudi, kwa sababu mnapigana sawa, mnasema mtatuletea mateka, mateka wako wapi? Na mbaya zaidi katika hao mateka mnaosema mnatuletea, kuna wengine wanafariki, tena nyie wenyewe ndo mmewaua. Kwa sababu kama unakumbuka kuna wale mateka wawili walionyesha tunasema zile white flag, yani bendera za zile nyeupe, kwamba kisheria za kivita, ambayo hizo tunasema kuna zile sheria za kivita za miaka nenda rudi, yani tangu miaka ile vita vya old ancient times, kwamba anayeonesha kusarenda hatakiwi ashambuliwe, lakini walishambulia wale wawili, baadaye wanakuja kukuta kwamba ni wale tunasema mateka, wakawa wamefanyaje, wamefariki. Lakini pia Hamas wamekuwa wanatoa report, wanasema kwamba wanakuwa wamefariki mateka kadhaa kutokana na mashambulizi ambayo yamekuwa yanafanyaje, yanafanyika. Wao wanasema hivyo, hatuna uhakika zaidi kwa sababu wao ndio wamewaweka mateka sehemu wanayojua, so we can't know, hatuwezi kujua nini kimewakuta wale mateka. Lakini point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba kama alivyosema hapa kaka Sky kwamba jambo lilivyo, wale raia sasa ambao wanakuwa raia wao support yao na hili jambo wanalisupport sana, kwa sababu wanaona sasa mateka wetu, hichi kinachoenda kufanyika, mateka wetu watafanyaje? Wataweza kuja na kutoka wakiwa salama, kwa sababu mpango umeongea wazi kwamba awamu ya kwanza watoke mateka, Ambao hao mateka kadhaa. Lakini awamu ya pili sasa, wakati tunaongelea sasa hii, maana deal ya Hamas kwamba wameshindwa kufikia makubaliano muda wote huu, Hamas wanataka wao permanent withdrawal kama alivyosema Mwinuka hapa kwamba watoke watu, watoke majeshi yote yatoke, mrudi kwenu. Lakini pia hiyo reconstruction ni ziada, ila cha muhimu cha kwao wanachotaka ni mateka wote watoke. Sasa hicho ndo ambacho kimekopo kinasukumwa na raia wao wanachotaka ni hicho, kwamba sisi tunataka watu wetu tu ambao wametekwa warudi salama. Na watu kusema kweli, wenzetu wamekuwa wanaandamana usiku na mchana, yani hawachoki, maelfu na maelfu wamekuwa wanaandamana. Kwa hiyo hawana option. Viongozi kama NETANYAHU kama nilivyosema, huwa ana hali ngumu, huku awaridhishe raia, huku Marekani na awaridhishe huku kidiplomasia Israeli inashambuliwa na nchi nyingine kama vile huku mara South Africa anakupelekea kesi mara yani ni hana pa kukaa, yani anatakiwa wote hao ahakikishe anawafanyaje, anawaridhisha.
Inatengwa.
Kwa hiyo imekopo ni mambo kama haya.
Labda ku add up kwenye hilo kidogo, pia Marekani na nchi nyingine washirika, kwa mfano kama Ujerumani pamoja na Ufaransa na UK wanaogopa Israel kuwa turned into a pariah state. Wanasema Israel akiendelea kuconduct hii vita kwa namna ambavyo inaendelea, kwanza ina solidify stance ya Palestina kimataifa. Yani dunia ina sympathize na Palestina, hata kama nyinyi mnachokifanya mnakifanya kwa sababu mmekuwa provoked, mnajilinda, lakini approach mnayoitumia inazidi kumpa advantage huyo mnayemuona ni adui yenu kuliko nyinyi ambao mnaamini mnajidefend dhidi ya vitendo vya adui yenu.
Kimataifa. Yeah.
Kwa hiyo Hamas amepata sympathy kubwa, japokuwa nchi nyingi zimemdeclare Hamas kuwa kama ni terrorist group, kwa maana ni kundi cha kigaidi.
Yeah.
Kwa hiyo hata viongozi wake wakipatikana kwenye hizo nchi ambazo zimedeclare Hamas kuwa ni terrorist group, manake wanaweza kukamatwa.
Yeah.
Lakini ukiangalia mahojiano aliyoyafanya Bwana Khan ambaye ndio mwendesha mashtaka wa ICC, anazungumza, anasema kwamba Israel wanachokifanya dhidi ya Hamas kinafanya pande zote mbili kuwa na makosa.
Karim Khan.
Hawa wamekosea Oktoba 7 kuvamia kule Israel na kufanya mauaji na kuwateka baadhi ya watu, lakini na nyinyi mnachokifanya dhidi ya raia, na hii kuna kitu kinaitwa kama planning starvation, yani kutengeneza janga la njaa dhidi ya population ya hawa, pia mnafanya makosa, au kuzuia misaada ya kibinadamu kuingia Gaza, mnafanya makosa. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiangalia ni kama Israel ndo wamelose zaidi kwenye ulingo wa kimataifa, hasa kwenye diplomasia, kwa sababu hata jana tu Ufaransa wametangaza baada ya mashambulizi walioyafanya Israeli, I think last 3 days, 4 days kwenye ile Rafa pale kwenye kambi ya wakimbizi, wamefanya mashambulizi, wamerusha makombola pale, yamewaua raia wengi sana pale na kusababisha maumivu makubwa.
Jumapili tarehe 26 Mei.
Sasa Ufaransa ambaye ni moja kati ya allies wa Israeli amesema kwamba hawamualiki Israeli kwenye maonyesho. Huwa kuna maonyesho yanafanyika ya silaha Ufaransa, kwa hiyo yatafanyika mwaka huu. Kampuni zaidi ya 20 na kitu za Israeli hazitaruhusiwa kuingia kwa sababu tu ya hilo tukio.
Do.
At the same time unaona Wajerumani na wao wamesema kuna baadhi ya silaha ambazo walikuwa wanataka kuwauzia Waisraeli, wanaangalia namna wanafanya, yani kuna restriction, kuna kwa sasa kuna ugumu watu kudeliver silaha kwa sababu wanaamini zile silaha zitatumika kufanya maangamizi kwa raia ambao hawana hatia. Kwa hiyo Israeli wako kwenye tricky situation. NETANYAHU yuko kwenye tricky situation kwa sababu by nature NETANYAHU ni hardliner. Yeye na kina Ben Gvir wale lao ni moja, yani wao wana msimamo mkali ever since.
Yeah, kabisa.
Hata hayo makubaliano aliyoyafanyaga kipindi kile Yasser Arafat na yule kiongozi wa Oslo Accord, NETANYAHU aliyapinga by then, alikuwa tayari ni mwanasiasa lakini kijana, aliyapinga kabisa kwamba haitakiwi.
Oslo Accord. Yitzhak Rabin. Yeah, kijana.
Kwa hiyo NETANYAHU yuko kwenye tricky position kwa sababu anatakiwa kama alivyosema Masubi amridhishe Marekani ambaye naye siasa za ndani kule Democrat zimewakalia vibaya. Kuna competition kubwa sana kati ya Trump na BIDEN pamoja na pressure zote ambazo Trump anazipitia. Sasa wanaangalia ni jinsi gani wanaweza wakasurvive kisiasa. Kwa hiyo imekuwa sasa ni jambo ambalo lazima Israeli abadilishe approach.
Na kubadilisha approach maanake ni kukubali kucompromise. Kuna wakati you have to compromise hata kama una msimamo mkali vipi.
Yeah.
Ndicho ambacho kinaelekea kutokea, na tunaamini in the weeks to come hawatakuwa na option nyingine. Kusema wataisambaratisha Hamas sio kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi ripoti zilizotoka zinaonyesha toka vita imeanza ni asilimia 35 tu ya fighters wa Hamas ndo wameuawa. Asilimia 35. Maana yake bado una asilimia zaidi ya
70.
65. Kwa hiyo you can see wametumia nguvu kubwa sana, lakini bado hata nusu ya jeshi la Hamas hawajafanikiwa kuliangamiza. Kwa hiyo huwezi ukaendelea na approach hiyo ambayo haikupi matokeo unayoyataka na kung'ang'ania kwamba mimi ni lazima ni eradicate Hamas. Hamas ni kama invisible army. How do you eradicate them?
Waoni.
Ehe, kwa hiyo watu hawaonekani, tofauti na majeshi yenu nyinyi mnakuja na vifaru mnaonekana. Wao wanavizia, ametokea kwenye andaki, amerusha fataki, amekimbia. Maandaki yenyewe ni channels nyingi ambazo ni ngumu sana kuwaangamiza wote kwa mara moja.
It's a maze.
Kwa hiyo tunakoelekea ni lazima Israeli ya compromise na Hamas na wao pia, kutokana na destruction zilizofanyika they cannot afford kuendelea kuinflict hii pain ambayo wananchi wa Palestina wamekuwa wakipata. Kwa hiyo lazima hizi pande zi compromise ili situation iweze kukam.
Ya, na kuongezea, yani kitu alichokisema Mwinuka nataka nikicement, yani nikiongezee kwamba hamna kitu ambacho Israeli amepambana.
Yeah.
Unajua Israeli ilikuwa ni taifa ambalo limepata utaifa wake mwaka 1948. Baada ya hapo muda huo hata Marekani ilikuwa bado haijatambua kama lile ni taifa. Sasa kutokea pale wakaanza sasa ndo kutambuliwa na mataifa mbalimbali kwamba ni nini, ni taifa. Kutokea muda ule wamepambana mpaka leo hii wanapambania kujenga diplomasia ya kufahamika na kutambuliwa na mataifa mengine. Sasa mpaka sasa hivi wametambuliwa na mataifa mengine, lakini taifa linaweza likakutambua vipi mahusiano ya kidiplomasia? Unaweza ukaona Tanzania wenyewe sisi mahusiano ya kidiplomasia na ya Israeli yameanza sio muda mrefu sana.
Hayako strong sana.
Yameanza miaka hii hapa ya karibuni ndo Tanzania tumekuwa tuna mahusiano ya nini, ya kidiplomasia. Lakini sasa kinachotokea kimepelekea yale yale mahusiano ambayo Israeli kwa muda mrefu walikuwa wanapambania wawe na mahusiano ya kidiplomasia na hizi nchi yanaanza kufa. Unaona South Africa kilichotokea, tayari mahusiano yao ya kidiplomasia kati ya zile nchi mbili ni magumu sana. Umeona? Lakini unaona Israeli anapoteza kiasi gani? Umeona? Anapoteza kiasi kingi kama hivyo nchi zinataka kuanza kuzuia silaha, kumuuzia na nini. Mbali na hapo unaangalia pia, mbali na hayo mahusiano, nchi za Kiarabu alikuwa anajaribu kufanya normalization.
Yeah.
Yani unajua, yani wajaribu kuwa sawa na hizi nchi za Kiarabu. Nchi zijaribu kuelewa kama Saudi Arabia, especially Saudi Arabia.
Kuwatambua.
Lakini sasa Saudi Arabia baada ya kilichotokea tena imeshindikana.
Na wakasitisha inazidi.
Ina maana na ile chuki inafanyaje, inazidi kuendelea. Kwa hiyo kidiplomasia ni jambo ambalo kama anarudi hatua nyingi nyuma, anarudisha juhudi zake za miaka mingi nyuma za kupambana, kujulikana na kutambulika. Kwa hiyo kama anavyosema Mwinuka, mwisho wa siku they have to compromise, inabidi wakubaliane na hali, wabadilishe mbinu yao au approach yao, kwa sababu ile wanaoitumia sasa hivi haijazaa matokeo kama vile ambavyo ilikuwa inafanyaje, inatakiwa iweze kuzaa matokeo.
Okay, kwa kumalizia, tumeona kwamba wale nini conservatives, wale ambao hawataki vitu badilike, kwenye misimamo mikali, kina Ben Gvir, mrengo wa kulia, wanasema mpaka tuwamalize kabisa Hamas ili uwezo wao wa kijeshi ufe. Umesema ni 35% pekee ndio wameweza kuiondoa. Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo kama msimamo utaendelea kuwa huo, maana yake hivi vita haviwezi kuisha leo wala kesho, maana kuwamaliza wale ni ngumu. Kwenye hiyo plan ya Joe BIDEN ya mwisho kabisa ni kuijenga Gaza, au sio?
Construction.
Ile Gaza inajengwaje? Maana imebomolewa yote ile. Nataka tuongee kwa ufupi kuhusiana na complication iliyopo. Hiyo siku ikifika, vita vimeisha, maisha yarudi normal, kuijenga Gaza itakuwa ni pasua kichwa kiasi gani?
Of course it's not gonna be easy. Unajua unazungumzia sehemu ambayo imejengwa kwa muda mrefu, kwa sababu kipindi kile wanagombana haikuwa kwenye level ya destruction iliyofanyika ndani ya hii miezi karibu 7-8 ambayo yani destruction ni kubwa sana, na nchi ambayo au sehemu ambayo imejengwa for years, maybe let's say miaka 30 40, ukailevel ground yake alafu ukategemea reconstruction yake itakuwa ni rahisi, sio rahisi sana. So kuirebuild Gaza itakuwa ni changamoto Na it will be even more complicated kama Waisraeli bado wataendelea kuwa wanafanya mashambulizi, kwa sababu hata wanaofanya construction, hata wanaofanya planning ya kurudisha, kurebuild ule mji wanahitaji usalama, na sidhani kama Palestina kama Palestina wana construction industry ambayo ina uwezo yenyewe kufanya rebuilding process. Kwa maana yake lazima ile kazi itakuwa outsourced. Lazima mainjinia na watu wengine watahusika kutoka nje ya mipaka ya Palestina. Either watatoka Israel kwa sehemu, lakini pia lazima na wao wakubali kwamba nani anatujengea hii sehemu, kwa sababu wanaweza wakasema kitendo cha Israel kuingia kwenye ujenzi moja kwa moja pia kinaweza kisiwe salama kwenye usalama wao. Kwa hiyo kutakuwa kuna complication hata ya nani anatakiwa sasa afanye kazi ya reconstruction, usalama wake unakuwaje? Kama mtawa outsource watu kutoka nje, lazima muweze kuwashua usalama wao. Hiyo moja. Lakini mbili, kuna budget kufanya reconstruction. Mahospitali yameharibiwa, miundombinu ya tunazungumzia ya energy imeharibiwa, maji. Kwa hiyo ni vitu vingi vinatakiwa, so it's a huge budget ambayo inatakiwa, nani ataiweka mezani? One thing naweza nika predict kama mchambuzi wa geopolitics ni kwamba Palestina wamefanikiwa kupata sympathy kubwa sana ya nchi nyingi, kwa maana ya nchi za Kiarabu, lakini vile vile na nchi nyingine, hata nchi za Amerika ya Kusini pamoja na nchi za Ulaya pia wapo ambao wamesympathize na Palestina. Kwa hiyo hata kuraise, kwa maana ya watu kusema kuchangia fedha kwa ajili ya kuibuild Gaza, naamini watapata support kubwa sana, global support, lakini pia support ya nchi mbalimbali, kwa sababu kama tulivyosema sasa hivi wanatambuliwa na zaidi ya nchi 142. Kwa hiyo hizi nchi zinaona pain ambayo, na kuna nchi nyingine yani zimejitokeza sasa hivi. Nchi kama Norway tumezungumzia, Spain, na ni nchi kubwa kwa Europe, zimejitokeza sasa hizi kusema kwamba sisi tunawasupport wa Palestina kwa maana ya kupata autonomy kama nchi na kupata uhuru wao. Maana yake ni nini? Hata kwenye rebuilding process, as a gesture of good diplomacy, hizi nchi lazima zitasupport. Kwa hiyo ni Marekani ata take charge hapo lazima, na nchi nyingine marafiki wa Palestina, nchi za Kiarabu zitachangia pia. Kwa hiyo nafikiri watafanya reconstruction kwa kuangalia vitu vya kijamii zaidi, mahospitali, mashule pamoja na settlement zile za jumla, wakati mambo mengine yanaendelea taratibu. Kwa hiyo it's gonna take time, yani sio kitu cha usiku mmoja, itachukua muda. Kutakuwa na changamoto pia za kiusalama bado, kwa sababu hili tatizo ni la kihistoria na honestly kuisha kabisa ni jambo ambalo pia linaweza likawa gumu in the foreseeable future tunasema. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri, lakini reconstruction itafanyika kwenye mazingira ya changamoto za hapa na pale, lakini ni lazima Marekani aendelee kuweka mbinyo kwa Israeli. Bila hivyo inaweza hata wasiwe tayari kutaka, kwa sababu kama umenotice nimekuambia kuna waziri anataka yani akae Gaza pale pale, ajengewe mji wake pale. Manake it is not in their interest kuona Gaza inarudi. Wao wanatamani ile population ya Gaza itafute sehemu nyingine iondoke, ili lile eneo la Gaza na lenyewe walioccupy kabisa, kwa maana ya hawa wanasiasa wenye wa mlengo mkali, far right wing wa Kiisraeli. Kwa hiyo complications zitaendelea kuwepo. Settlers ambao wapo huku upande wa West Bank na wao wanafanya mashambulizi kila leo dhidi ya raia wa Kipalestina. Kwa hiyo hiyo itatokea, lakini afadhali tuwe na nusu shari kuliko shari kamili. Kwa hiyo whatever happens, whether itatake miaka 5 10 kuirebuild Gaza, lakini kuwe kuna amani, angalau a bigger portion of the population iwe na amani. Haya mauaji ambayo yanaendelea kila siku kwa wanawake na watoto ya cease, idadi ishuke, ikiwezekana kuisha kabisa ni sawa, lakini ikishindikana basi walau hali irudi pale ilipokuwa. Yes.
Okay, Ali.
Mimi sitodondokea mbali sana na ndugu yangu Henry hapa. Kwanza tutatakiwa tuangalie reconstruction Hamas wakiwa wapi, kwa sababu tatizo hapa ni Hamas kwa upande wa Israel, na ndio maana BIDEN juzi alivyogusia akasema kwamba Hamas kwa sasa hivi sio tatizo, alivyosema BIDEN kwamba wamesha, maana Israeli anasema kwamba hawa wanaweza wakaja kunisumbua tena, lakini Hamas akasema ili waweze kufanya walichokifanya Oktoba 7 watahitaji kujijenga kwa muda mrefu sana. Umeona, lakini pia kwa sababu ni makubaliano tutakaa nao chini. Kwa hiyo ukiongelea reconstruction, mimi naweza nikaifikiria kwenye nyanja mbili. Cha kwanza, kama Israeli, scenario ya kwanza, Israeli yeye kama yeye akihusika katika, tunasema katika hiyo reconstruction, yani Hamas yuko wapi? Gaza inatawaliwa na nani? Kwa sababu Gaza, kumbuka, inatawaliwa na Hamas for the time being mpaka Oktoba 7, mpaka shambulizi zinatokea. Upande wa Palestina ya Gaza ilikuwa inatawaliwa na Hamas, lakini upande wa kule West Bank inatawaliwa na kina Mahmoud Abbas. Serikali ile ya Mahmoud Abbas ambayo ndo serikali inayopeleka hata uwakilishi UN. Sasa tunakuja huku upande wa Gaza sasa. Hawa Hamas wenyewe wanasema sisi tutabaki, labda sisi tuwe chama cha kisiasa. Umeona? Israeli wao wanasimamia wapi kwenye hii reconstruction? Je, wataendelea kubaki pale, labda masetla waje au waweke military outposts pale, yani kambi za kijeshi zile kusimamia, kwamba kutakuwepo kuna aina gani ya reconstruction. Kwa hiyo kama kutakuwepo kuna reconstruction ya hivyo, ina maana labda kutakuwepo kuna wale masetla kama vile, umeona, yani ni mifumo ambao wanaishi wa Palestina na wao Waisraeli wanafanyaje, wanaishi. Hiyo inaweza ikawa ni scenario ya nini ya kwanza. Lakini scenario ya pili, reconstruction pale itahitaji budget kubwa sana ya pesa, kama ulivyosema, inahitajika mahospitali, yanahitajika barabara, mashule, benki, yani mifumo yote.
Barabara.
Lakini pasina kusahau kuna vitu hata kama ukireconstruct Gaza leo, vitu vishaharibika ambavyo haviwezi tena kutengenezeka. Gaza walikuwa wana zile tunasema UNESCO, zile tunasema urithi wa UNESCO, yani heritage sites, vile vitu ambavyo kitamaduni sehemu fulani inakuwa inajivunia kwamba hivi nitavikuta Tanzania tu, hivi nitavikuta Kenya tu. Umeona? Sasa kuna vitu Gaza walikuwa navyo vya kwao, walikuwa na misikiti ambayo ina miaka, ina historia. Unajua ile ni miji ya kihistoria. Walikuwa wana yani vitu ambavyo ni kwao, ni culture, yani ni tamaduni yao ambavyo vimeshafanyaje, vimeshabomolewa, hivyo haviwezi tena kupatikana. Ndo madhara hivi ya hivi vita. Kwa hiyo sasa option ya pili ya Gaza ndo kama hiyo tunasema wahisani Saudi Arabia na wengine wajichangie kwa ajili ya kuijenga nini? Kuijenga Gaza. Umeona, na ndio sasa kama ninavyorudia tena, Gaza ambayo Hamas watakuwa wapi? Sasa hiyo ndio inakuwa ni kazi yetu sisi wachambuzi kufanyaje na kujaribu kuchambua, na ndio maana nikasema kuna hiyo option kama Israel yawepo ndani pale, wawepo katika ruling, katika kuiongoza Gaza, yani wawepo wana kambi zao za majeshi au wafanye kama hivyo, wawe wana settlement zao pale, maana ndo mfumo wao wamekuwa wanaufanya. Wanaingiza taratibu, wanaingiza pale masetla wao au wale wakaaji wale, yani watu wenye, yani wakaliaji wale, wanakaa pale taratibu, wanaenda kujitanua. Kwa hiyo unauona pia huo mfumo, lakini mfumo wa pili ndo kama huo, Saudi Arabia iweze, nchi hizi nyingine wahisani na dunia nzima waweze kuishiriki katika kuijenga Gaza. Lakini Gaza ambao kama hivyo lazima tufikirie Hamas atakuwa wapi.
Okay, sawa. Sasa tusubiri tuone mpango wa Joe BIDEN uliowekwa mezani utafanyiwa kazi. So far hatujui, kwa sababu NETANYAHU ndo hivyo amesema lengo lake ni Hamas iishe kabisa, lakini pia mawaziri wake hawa watata kweli kweli, Ben Gvir na mwenzie, wanasema diriki kukubali hayo mapendekezo ya bwana BIDEN, basi sisi tunaondoka, na anawategemea sana wale pia.
Kwa sababu serikali ya NETANYAHU imetengenezwa kwenye coalition, yani muunganiko wa vyama vya kisiasa.
Yes, alafu coalition,
Kwa hiyo kuna chama ambacho yupo huyu Ben Gvir ambaye, na ndio maana unaona hata wizara walizopewa ni nyeti.
Ndo wapo wengi sana.
Huyu kapewa wizara ya fedha, huyu kapewa wizara ya usalama wa taifa. Hizo ni wizara nyeti, ina maana mna negotiate kwamba bwana, mimi kama unanipa nafasi tunatengeneza serikali ya tunasema ni kama ya pamoja, yani ya mjumuiko wa vyama mbalimbali.
Ndo wapo wengi.
Wewe utakuwa waziri mkuu, lakini zile wizara nyeti ni lazima tuwepo. Kwa ndio maana wapo kwenye hizo wizara nyeti. Kwa hiyo ni key allies. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wasipoelewana hawa, maana yake hii coalition government inaanguka. Hii serikali ikianguka, maana yake itatakiwa uitishwe uchaguzi mpya. Na kama mmesikia wiki hii hii kuna chama kinakusudia kupeleka mswada kwenye bunge la Israeli kutaka dissolution, yani kutaka serikali iwe dissolved, ufanyike uchaguzi mpya, kwa sababu serikali imefeli, wameshindwa kama hivyo kuwarudisha nyumbani mateka, mgogoro unaendelea, objective zile za kijeshi na za kiusalama za nchi hazijafikiwa, pia na ule uzembe uliofanyika uliosababisha Hamas kufanikiwa kufanya lile tukio Oktoba 7. Kwa hiyo bado kuna changamoto, ndio maana tunasema alichokisema Masubi ni sahihi, ndio maana NETANYAHU hajatokea moja kwa moja kusema bwana, hii dili mimi nimeikubali, lakini ukiangalia tone anaonesha kwamba anatafuta jinsi sasa ya kurudi nyuma kucompromise na wale wenzie wenye msimamo mkali, lakini kimsingi kwa hali alionayo sasa hivi hana namna zaidi ya kucompromise. Wasipokubali compromise, maana yake ni kwamba wata lose support ya Marekani na wataendelea kuwa isolated internationally, na pia kuna maandamano hayataendelea kukoma. Kwa hiyo kuna hatihati pia siasa za ndani ya Israeli ndani ya miezi 6 ijayo zikabadilika na pengine hata NETANYAHU asiwepo tena kama waziri mkuu. Hilo nalo linaweza likatokea. Yes.
Na ukigusia hapo hapo, Marekani wenyewe wameshaanza kufikiria, yani wameshaanza kupiga yani hesabu kwamba sasa huyu NETANYAHU hapa, yani plan B yao yani ambayo inasemekana ni huyu Lapid, kwa sababu Lapid ameshaenda sana Marekani na kuna kipindi alienda NETANYAHU akaponda sana, kwa sababu tunajua the way Marekani anavyo operate kwamba lazima afikirie mbadala kwamba huyu jamaa huyu mbona kama hatumuelewi, umeona? Of course sometimes Israeli wanamvimbia mpaka Marekani kwa sababu wanaamini wao kwamba Marekani anawahitaji pia zaidi, na ukifuatilia historia yao huo ndo ukweli. Kwa hiyo inaenda hivyo, lakini swali jingine tu la kujiuliza, swali ambalo wanasema a million dollar question, yani swali lenye thamani kubwa sana kwenye Hamas anaitoa wapi nguvu mpaka sasa hivi Hamas hajadondoka? Hilo ndo swali la kujiuliza. Kila siku nimekuwa nasema kwamba ili sehemu fulani iweze kupigana vita kuna kitu kinaitwa war supplies, mahitaji ya kivita ambayo ni silaha, ni chakula. Bila hayo huwezi ukapigana vita na mbinu.
Na mbinu pia.
Lakini sasa ukiongelea kama chakula na silaha. Silaha nilisema Hamas anaweza akawa ameweka kwenye mataneli za kutosha hata kupigana miaka 10, 15. Je, hichi chakula ambacho tunajua ni perishable, yani kinaharibika, anakitoa wapi? Ndio maana unaweza ukaona Israeli kaenda kachukua Philadelphia Corridor, anasema hapa ndo nataka nidhibiti, kwa sababu pale ndo penye mpaka wa Israeli na nini na Gaza. Lakini huku kwingine kote amefanyaje? Amepazingira. Kwingine kote mashariki, kaskazini, sijui kapazingira, inabakia baharini. Baharini pote anamiliki. Anga ya juu, anga ya Gaza tunajua ipo chini ya Israeli. Hamna kinachoruka wala kinachofanyaje bila. Kwa hiyo swali ni je, anatoa wapi silaha? Kwa sababu anatoa wapi silaha na chakula? Wanajua akiweza kuvikata hivyo tu pap, ndio maana unashangaa wanakuwa wanazuia vitu visiingie. Wanajua sio wao, yani ni mbinu hiyo ya kivita kwamba ukiweza kuzuia adui yako asipate silaha, asipate chakula, basi utashinda vita. Kwa hiyo tusubiri tuendelee kuona, kwa sababu ni developing story, itazidi kuendelea na sisi tutakuwa tunawaletea vile inavyokuwa.
Na mpaka wiki inayokuja inafika tutakuwa limeshatokea dude jingine kubwa kabisa.
Obvious.
Obvious, au sio? Asante sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Ali Masubi pamoja na Henry Mwinuka. Hii ni GPS session ya kwanza. Tuje katika sehemu nyingine tena ya pili kuangalia lipi kubwa ambalo limejiri katika siku za hivi karibuni.
Get in the know, come on and get